Zitakuwa bayana siri.
الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya tafsirul Qur'ani al-Azim, tukiwa tuko mwisho kabisa mwa Suratun Nisa. Na leo tupo katika aya isemayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa al-haq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha intahu khayran lakum innama Allahu ilahu wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila. Ya ahla alkitab, eni ninyi watu wa kitabu, nyinyi watu wa kitabu. Hapa almaqsudu bihim an-nasara, lakini dhukira al-am wa urida bihi al-khas, limetajwa neno lenye kuenea kwa maana wote watu wa kitabu, lakini katika aya hii wanaokusudiwa ni maalumu maksusi, yani katika aya hii wanaokusudiwa ni ahlul anajili, watu wa Injili, kitabu cha Injili, na waliopewa kitabu cha Injili ni Manaswara. Japo kuna ikhtilafu al-ara za wana wazuoni, wengine wanasema ni Mayahudi. Sawa jamani. Sasa watu hawa Mwenyezi Mungu anawaambia la taghlu fi dinikum, msipetuke mipaka, msichupe mipaka, fi dinikum, katika dini yenu. Tafsiri ya dini ni mila, tafsiri ya dini ni mwenendo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa maana anamaanisha kuna dini zingine zipo ambazo kama vile nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, lakini wananchi wake wana dini.
Na kama wananchi wake wana dini, wana uhuru wa kuabudu dini yoyote wanayoitaka. Kwa maana dini kwa neno lililokusanya ni utaratibu wa maisha au mfumo wa maisha ambao watu wamejichagulia kuishi. Wewe mwenyewe ukichagua wewe kwamba dini yako huna dini, lakini wewe dini unayo ni dini ya ujambazi. Sasa ndio maisha yako uliochagua. Au dini ya ushirikina ni dini. Ndio maana ya neno dini. Kwa Mungu amewaambia hawa, ya ahlal kitab, enyi watu mliopewa kitabu. Tumeelewana vizuri eh? La taghlu, msichupe mipaka, ay la tatajawazu alhadda, mstik, mkae pale ambapo miongozo yenu ya dini yenu ambayo mnayo inakutakeni muwe. Msifuate mambo mengine tofauti na kitabu chenu kinavyosema. Ya ahlal kitab, enyi watu ahlal anajili, watu wa, nimesema anajili lakini kinachokusudiwa ni Injili. Nimesema anajili kwa sababu hii Injili ina matoleo tofauti tofauti. Tumeelewana vizuri eh? Ya ahla alkitab, enyi watu mliopewa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allah, wala msithubutu kuzua jambo kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqulu ala Allah, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu illa alhaq, isipokuwa kama hakuna budi kusema, sema maneno ya kweli. Semeni maneno ya kweli. Na maneno ya kweli min tanzihihi ani shariki wal waladi, maneno yenyewe ni kumwepusha Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ana mshirika. Hapana, Mungu hana mshirika. Hayo maneno siyo ya kweli. Kwamba Mungu ana mtoto, hapana, Mungu hana mtoto. Ukisema ana mtoto umemzulia Mungu, na hayo maneno yatakuwa sio ya kweli, ni maneno ya batili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kwa kuleta maneno yake au sentensi yake akaifunga kwa kuleta adaatu hasri. Innamal masihu, sivyo mnavyozua nyinyi, lakini ukweli ni huu ambao almasihu, Masih Jesus, Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, ambapo nyinyi taghluna fi dinikum, mnapetuka mipaka katika dini yenu, hata ikafika mahala mkamzushia Isa kuwa ni mwana wa Mungu au Mungu. Lakini Isa, innama almasihu Isa, hakika ya Masihi Isa ibn Maryam, mwana wa Maryam, hakuwa hivyo mnavyodai nyinyi. Yeye ni Rasulullah, ni mtume kama mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mtume tu wa kalimatuhu, na neno lake Mungu la kun fayakun, alipompulizia roho, kisha Mwenyezi Mungu akatoa neno lake la kun fayakun, akawa, kwa sababu hakuwa na baba.
Wa kalimatuhu, na neno lake, neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ay awsalaha Allah, alilolipitisha Mwenyezi Mungu hilo neno kulipitisha ila Maryam, kwa Bi Maryam mama yake Isa. Lakini pia vile vile wa ruhun minhu, na roho anayetokana na Mwenyezi Mungu, bimaana wa ruhun minhu ay dhu ruhi, Isa ana roho, na kitu kikiwa kina roho, kwa maana yupo aliyekitengeneza na kukipa roho, hakijajipa chenyewe wala hakijajitengeneza chenyewe, ni roho anayetokana na Mwenyezi Mungu. Na hii kusema wa ruhun minhu udhifa ilayhi ta'ala tashrifan lahu, imeegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Walaisa kama zaamtum ibna Allah, na si kama mlivyodai nyinyi kuwa ni mwana wa Mungu, au ilah, au Mungu maahu, au thalithu thalatha, au ni katika ule utatu mtakatifu. Lianna dha ruh murakkab wal ilahu munazzahun anit tarkib, kwa sababu chenye roho kimeumbwa, kimepandanishwa hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwa Mungu hana sifa hiyo. Sawa jamani, eh? Sasa kinachotakiwa baada ya mjadala wote na marekebisho hayo, alfa'u litaqib faaminu billah, kinachofuata mnatakiwa sasa mumwamini nani? Mwenyezi Mungu wa rusulihi, na mitume wake, sio mbague kwamba huyu mtume ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Mitume wote mnatakiwa muamini kwamba ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqulu thalatha, na wala msiseme ule uungu thalatha, kwamba kuna miungu mitatu, kwa maana miungu Allah, Mungu mwenyewe ambaye ni khaliqu kulli shay. Wa idha sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi, na pindi ukiwauliza nani, waulize manasara, nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, wanakubali kwamba aliyeumba mbingu na ardhi si mwingine ni Mwenyezi Mungu, wanakubali. Lakini pamoja na kukubali kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu, hawatambui kwamba Mungu ni mmoja kama we na mimi. Wao kuna Mungu ambaye ni Allah, Mungu mmoja, alafu kuna Mungu ambaye Isa, alafu kuna Mungu ambaye ni ummuhu, mama yake Isa, ambaye ni Bi Maryam. Miungu mingapi? Mungu. Sasa Mungu anawaambia mnatakiwa nyinyi faaminu billah, muaminini Mungu wa rusulihi, na mitume wake, wala taqulu thalatha. Ondoeni itikadi ya kusema kwamba kuna uungu wa miungu mitatu ambaye mnakusudia ni Mungu, Isa na mama yake, kama vile mnavyosema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umeeleweka vizuri? Hakuna, ni jina la Mungu tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Intahu ay inintahu an dhalika, ikiwa mtakoma hayo kukubali na kuitakidi kwamba miungu iko mitatu, intahu, acheni habari hiyo, na kuacha habari hiyo ni khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi. Khairul lakum, eh?
Ni bora kwenu nyinyi kulikoni kuitikadi kwamba miungu mitatu. Lakini mnatakiwa muwe na itikadi ya kitauhidi kwamba Mungu ni mmoja. Mungu analeta tena uthibitisho na msisitizo kwamba hicho mnachokidhani kwa mujibu wa itikadi zenu sicho, aliposema innamallahu ilahu wahidun, hakika mambo yalivyo si vingine mnavyodai nyinyi, bali kilichokuwa sahihi Mwenyezi Mungu ilahun wahidun, ni Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja. Subhana, ametakasika na kila aina ya mapungufu, mkamilifu. Tena ametakasika ayakuna lahu walad, kwamba Mungu kuwa na mwana. Ayakuna lahu waladullah, no, ayakuna lahu walad, kuwa na mwana. Mungu hana mtoto. Lahu ni milki yake Mungu, vyote ma vile ambavyo fi samawati, viko katika mbingu saba, ni milki ya Mwenyezi Mungu. Wa ma fil ard, na vile vyote vilivyomo katika ardhi ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja jamani? Haya, wakafa yatosha billahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na sifa hizo tulizozitaja, ikawa wakila ndio mwenye kutegemewa, kwa sababu tumeona ukamilifu wake na tumeona na kujua kwamba Mungu hahitaji mwana wala hana mwana. Kwa hiyo yatosha mambo yetu tukamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, aliposema hapa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ruhu minhu summiya bihadha au bidhalika liannahu, kwa sababu yeye Nabii Isa hasala, amepatikanika minarihi lhasil, kutokana na upepo uliopatikana, min nafhi Jibril, kutokana na mpulizo wa Jibril alayhi salam. Imeeleka vizuri. Waruya, na pia imepokelewa anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, lamma khalaqa arwaha albashar, alipoviumba Mwenyezi Mungu alipoumba roho za binadamu, jaalaha fi sulbi Adam alayhi salam, aliziweka katika mgongo wa nani? Wa Adam, Nabii Adam. Wa amsaka indahu, na akaizuia roho zote akazipeleka katika mgongo wa Adam, lakini akazuia ruha Isa, roho ya nani? Ya Isa bin Maryam. Falamma arada Allah, alipotaka Mwenyezi Mungu ayakhlukahu, kumuumba sasa Isa, arsala biruhihi, aliituma roho yake maa Jibril ila Maryam, pamoja na Jibril kwenda kwa nani? Fanafakha fi jaibi dirriha, Jibril akapulizia katika mfuko wa lile guo la Maryam. Pale ndipo Jibril alipopulizia roho ile ambayo ilikuwa imeachwa haikupelekwa kwa Nabii Adam. Fahamalat bi Isa, hapo akashika sasa mimba ya Isa ambaye asiyekuwa na baba. Huku ndio namna jinsi alivyo kuwa maumbile ya Isa. Haya, lan yastankifa almasih, hawezi kuwa hata siku moja na jeuri wala kiburi, Almasih, Masihi ambaye alladhi za'amtum annahu ilahu, ambaye mmedai kwamba yeye ndiyo Mola, hawezi kuwa na jeuri au na kiburi pamoja na madai yenu, na yeye akajitutumua, ndiyo mi Mungu bwana, mi si mchezo bwana, mimi ninaponyesha, mimi ninaponyesha macho, ninaponyesha mbaranga, mimi nahuisha waliokufa. Umeeleweka vizuri? Hawezi kuwa na kiburi. Ayakuna, isipokuwa yeye kile kiburi, hawezi kuwa na kiburi cha kwamba eti yeye ayakuna, kutokuwa abadullah au abadan lillah, ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hata mkimuita mwana wa Mungu, mkimuita Mungu, lakini yeye pamoja na maneno la yastankifa, hawezi kuwa na kiburi wala hamumtii kiburi. Msidhani kwamba mnamvika kiremba cha ukoka akakikubali. Yeye hawezi kuwa na kiburi akaacha kuwa ni abada lillah, mja wa Mwenyezi Mungu, wala almalaikatu almuqarrabin almuqarrabun, wala pia hawawezi kuwa na kiburi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawawezi kuwa na kiburi wakajifikiria kwamba wao na uwezo waliokuwa nao kwamba si waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waman yastankif an ibadatihi, na yeyote mwenye kuvikwa kiremba cha ukoka kisha akapata jeuri au kiburi, an ibadatihi, akaacha ibada za kumwabudia Mwenyezi Mungu, ibada zake, akaabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayastakbiru, na akafanya kiburi, fasayahshuruhum ilaihi jamia, basi Mwenyezi Mungu wote hao atawafufua kwake, fil akhira, akhira. Fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, sio kuamini tu wakatosheka na neno la imani, wa amilu salihat, wakaamini lakini na kutenda matendo mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, fayuwaffihim ujurahum, Mwenyezi Mungu atawatekelezea malipo yao wanayostahiki kwa ajili ya kazi nzuri, bidii nzuri ya imani na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na malipo hayo hakuna malipo zaidi ya kuwa ni thawabu amalihim, thawabu za matendo yao. Wayaziduhum min fadlihi, na Mwenyezi Mungu atawazidishia wao min fadlihi, kutokana na fadhila zake. Maana ziada hiyo mala ainun ra'at, ziada ambayo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatarun ala qalbin bashar, wala halijawahi, ziada hiyo haijawahi kupita katika fikra au mawazo ya binadamu. Wa amma alladhina stankafu wastakbaru, ama wale ambao waliokuwa na jeuri na wakajiona an ibadatihi, wakaacha kufanya ibada za Mwenyezi Mungu, fayuadhibuhum, basi Mwenyezi Mungu kwa kufanya kwao hivyo atawadhibu adhaban alima, adhabu mu'liman, wa huwa adhabu nar, adhabu yenye kuumiza na si nyingine ni adhabu ya moto. Wala yajiduna lahum min dunillah, wala hawawezi kupata wao maokozi ya mtu mwingine yeyote min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyan, mtu ambaye atatawalia, waliyan, mtu ambaye atakayetawalia kuwaokoa wao, bimaana yadfauhu anhu, wala nasira, wala mtu ambaye mwenye kuwanusuru, ay yamnauhum minhu, ay min aladhab. Ya ayuha nnas, enyi ninyi watu, Sasa hapa kama tulivyosema, khitabu yoyote ikija kwa sifa ya Mwenyezi Mungu akiwataja watu, kwa maana wanaingia watu wote. Na mara nyingi tumesema aya zote zilizokuja ya ayuhannasu zimeshuka Maka, na zote zilizokuja ya ayuhalladhina amanu mara nyingi zinakuwa zimeshuka wapi? Madina. Kwa ukitaka ujue aya ni madania au makia, tazama katika khitabu hizi. Tumeelewana vizuri? Ya ayuhannasu, enyi ninyi watu wote, kad jaakum, kwa hakika amekujilieni nyinyi au imekujilieni nyinyi, burhanun, hoja ya wazi wazi, haipingiki. Hoja hiyo iliyokujilieni min rabbikum, imetoka kwa Mola wenu, kutoka kwa Mola wenu kuja kwenu. Bimaana hoja hiyo, wa huwa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hoja yenyewe ni Mtume Muhammad, ni mtume ambaye jaa min rabbina, amekuja kutoka kwa Mola wetu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomwelezea mwenyewe Mtume Muhammad kwa kusema, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ewe mtume, hakika sisi tumekutuma hali ya kuwa ni shahidi kwa umma wote, wa mubashiran, tena mwenye kutoa habari za furaha kuhusiana na pepo kwa mwenye kutenda mema na akaamini atapata pepo, wa nadhira, na mwenye kuonya habari mbaya ya hatari kuhusiana na moto, kwa yeyote atakayetenda mabaya atalipwa adhabu ya moto. Lakini wadaiyan ila Allah, wewe ni mlinganiaji kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mtume wa siraja munira, na ni taa yenye kutoa mwanga. Aya nyingine ili kuonyesha mtume ni hujja au burhanun ni pale Mwenyezi Mungu amesema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukutuma ewe Nabii Muhammad isipokuwa ukawe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Wal alamu kullu ma siwa Allah, ulimwengu tafsiri yake ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu ndio ulimwengu. Kullu ma talaat alayhi shams, kila ambacho kitamulikwa na jua, hiyo ni sehemu katika ulimwengu. Wama arsalnaka illa kafata linnasi, na hatukukutuma isipokuwa tumekutuma kwa watu wote. Yani kila uliyekuwa mtu, Mtume Muhammad ni mwalimu wako, kiongozi wako, hoja yako, unatakiwa umfuate Nabii Muhammad. Uwe Muislamu, usio Muislamu, uwe Yahudi, unatakiwa umfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hoja ndio yeye aliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumekuteremshieni. Wa anzalna, na tumeteremsha, ilaikum, kwenu, nuran mubina, nuru ya wazi wazi ambayo huhitaji tena mwanga mwingine zaidi ya mwanga huo, na mwanga huo ni Qur'an, ndio nuru hapo inayokusudiwa. Kitabu kitakatifu kimesheheni kila kitu. Kitabu hicho Mwenyezi Mungu anasema la yaatihi batilu min baini yadayhi wala min khalfihi, batili haingii mbele wala nyuma, katikati wala pembeni. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ma farratna fil kitabi Shay. Hatukuacha jambo katika Qur'ani. Wewe usije ukadhani kwamba Qur'ani imepitwa na wakati, bali jitathmini, wewe ndio utakuwa umepitwa na wakati, kwa sababu Qur'ani ilifanya kazi miaka hiyo na inafanya kazi miaka iliyopo na miaka ijayo, kipindi kilichopita na kipindi cha sasa na kipindi Alif Lam Mim dhalika alkitabu. Hii Qur'ani ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka wala wasiwasi kabisa ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale watakaokiamini wacha Mungu. Qur'ani wakitaka itakuwa ni mwongozo kwao. Qur'ani wakitaka itakuwa ndiyo maisha yao. Qur'ani wakitaka itakuwa ndiyo tiba yao. Qur'ani wakitaka itakuwa ndiyo pepo yao. Qur'ani wakitaka itakuwa al-Qur'anu shari'atun al-mujtama, itakuwa ndio sheria ya jamii. Qur'ani imesheheni kila kitu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa anzalna ilaikum nuran mubina, na kwa hakika tumekuteremshieni nuru, mwanga mubina, sio wa kupyaza pyaza, mwanga wa kupenya penya, yani ni mwanga ambao uko wazi, hata ukidondosha sindano inaonekana. Ukitaka elimu, Qur'ani inakutosha. Ukitaka kuwa kiongozi mahiri makini, Qur'ani itakutosha. Ukitaka kuwa jaji mwadilifu na hakimu, Qur'ani inakutosha. Ukitaka kuwa daktari bingwa, Qur'ani inakutosha. Qur'ani ambayo ni jami'un mani'un shamilun, imekusanya kila kitu tunachokihitajia katika maisha yetu. Lakini tatizo lililopo, hatuisomi Qur'ani ipasavyo. Kwa nini? Kwa uzembe wetu aidha, au kwa propaganda za wale aadau Islam, maadui wa Uislamu hajasoma. Tuambie, manil awwal alladhi iktashafa, nani mtu wa kwanza ambaye amegundua elimu ya hesabu? Nani? Na kagundua, kugundua akapata wapi? Aliyegundua elimu ya hesabu ni Muislamu, lakini kutokana na kubobea kwake kwenye Qur'an ambao tunaosoma kwamba Alu Jabir, familia nani? Ya Jabir. Na leo kuna hesabu zinaitwa aljebra, wazungu tu wamegeuza, kwa maana sisi tumelala usingizi wa sumaku. Kisoma shule kuna hesabu zinaitwa aljebra. Sasa aljebra ni Ali Jabir, na kagundua elimu hiyo kutokana na Qur'ani katika zile ayatul mawarith. Sawa eh? Kama mtu amekufa, kisha yule mtu akaacha mke na watoto, mke anapata fungu gani? Thumni. Athum. Nani alikuwa anajua kuna kitu kinaitwa thumni? Mungu kataja ndani ya Qur'an. Thumni manake ni moja chini ya nane, ni hesabu za sehemu. Je, mtu akifa kaacha mke hakuzaa naye, mke anapata nini? Anapata robo, moja ya nne. Hakuzaa na nani? Na mumewe. Kwa nini? Kwa sababu hana watoto. Ikiwa hivyo sasa, robo ni moja chini ya nne, ni hesabu ya sehemu. Kagundua nani?
Nisfu, nusu, manake ni moja ya mbili. Thuluthun, theluthi, manake moja ya tatu. Thuluthani, theluthi mbili, manake mbili ya ngapi? Ile ya tatu. Hesabu imeanzia hapo. Lakini katika masala mengine ya udaktari na falsafa, mwenyewe ni Ibn Sina. Ibn Sina ubingwa wake wote wa udaktari wake na falsafa zake ni ndani ya Qur'an. Wenzetu wazungu wamembadilisha jina wakamwita Avicenna. Avicenna, sio Avicenna, kwa sababu wakitaja Ibn Sina itaonekana ni jina la Kiarabu, itaonekana Waarabu Waislamu wako juu kinini kitaaluma. Wataikubali Qur'ani, wanaikubali kwa moyo, lakini kwa dhahiri au nini? Hadha huwa al-awwal man iktashafa ilma tibbi wa falsafa. Lakini kuna ilmu lijtimaa, sociolojia, elimu ya mazingira. Manil awwal alladhi iktashafa, nani mgunduzi wa kwanza? Ni Ibn Khaldun. Ana kitabu kinaitwa Muqaddimatu Ibn Khaldun, ndio kagundua elimu ya mazingira Ibn Khaldun. Wenyewe hawajampotezea, wamemuita Ibn Holodoni. Hawataki tu kuliita lile jina kwa ufasaha, kwa sababu Muislamu huyo. Na ilmu nyingine na nyingine na nyingine, zote hizo ziko ndani ya Qur'ani, mpaka ilmu nafsi, saikolojia. Na elimu zote hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa bingwa, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuijua Qur'ani na kuitafsiri katika maisha tunayoishi. Yeye ndo mufassiru al-awwal likitabillah, ndo mfasiri wa mwanzo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumekushushieni enyi ninyi nuru iliyokuwa ya wazi wazi. Sasa fa amma alladhina amanu billah, ama wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu wa atasamu bihi, na wakashikamana na amri zake, maamrisho yake Mwenyezi Mungu, fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehma zinazotokana na yeye. Rehma zote hazitokani na mtu mwingine yoyote, bali rehma zinatokana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fadlin, na ziada ya malipo mengine. Wayahdihim ilaihi, na Mwenyezi Mungu atawaongoza kwake, kuwaongoza siratan mustaqima, katika njia iliyonyoka, na njia yenyewe si njia nyingine yoyote, bali ni ile dini ya haki aliyosema Mwenyezi Mungu, inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini bora na yenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, pamoja ya kuwa kwamba kuna dini ziko nyingi, lakini dini yenye kukubalika ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote mwenye kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu falan yukbala minhu, hatakubaliwa na hiyo dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya mwisho atakuwa huyo ni mwenye kupata hasara. Wallahu wa rasuluhu a'lam.